Na mimi siridhishwi na utekelezaji wa mradi jinsi unavyokwenda. Jumatatu alipe pesa ya watu, miti ianze kuwekwa kwenye mashimo. Hatuwezi kukaa tunachezea chezea wananchi.
Naibu Waziri wa Nishati Stephen Byabato amesema kuwa hajaridhishwa na mwenendo wa usambazaji wa umeme wa REA katika eneo la Nyantakara lililopo wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, huku akitoa maagizo kwa meneja wa REA wa kanda ya Ziwa. Ameyasema hayo akiwa kwenye ziara ya kikazi ambapo ameambatana na watendaji wa mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA ambao wanawatembelea wananchi wanaotumia umeme unaozalishwa na wawekezaji binafsi ili kupata maoni ya bei rafiki juu ya huduma hiyo.
Niwatoe wasiwasi wana Nyantakara, wana Biharamulo na Watanzania wote. Pesa ya kutekeleza mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ipo trilioni 1 na bilioni 200. Narudia tena. Pesa ya kutekeleza mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ipo trilioni 1 na bilioni 200. Sisi serikali tunayo, wenzetu wa REA wanayo. Mimi ni wa huku huku. Mimi ni wa huku kwetu tunasema hii sio ya kukwakwanya kwakwanya, tili ya kukwakwanyili lilio tuinalo lilia nshao. Hii pesa ipo. Ni taratibu tu za kimanunuzi, taratibu za kiujenzi, taratibu za mchakato au umalizaji wa upatikanaji wa mkandarasi ndo zilichelewesha huu mradi. Lakini sasa tayari mmeshaanza kuona. Na mimi siridhishwi na utekelezaji wa mradi jinsi unavyokwenda. Na hiyo ni kazi kubwa ambayo sisi tumepewa dhamana ya kuisimamia. Mama Samia rais wetu ametuelekeza itakapofika Disemba kila kijiji mlichosema hakina umeme kiwe kimepata nini? Umeme. Na hapa pakiwemo. Sasa niseme, REA wako wapi? Bwana njoo. Na mwenzio wa REA yuko wapi? Hayo mashimo yapandwe miti na waya zianze kuja kuwekwa hapa. Hatuwezi kukaa tunachezea chezea wananchi huku. Hayo mashimo yawekwe nguzo. Kama walikuwa wanachimba kwa ajili ya kufikia viazi, basi wakaweke viazi. Kama walikuwa wanachimba kwa ajili ya kupima urefu wa kwenda chini, wapime kwenda chini. Kama yalikuwa ni ya nguzo za REA kwa ajili ya mradi wa hapa Jumatatu, mwambie mkandarasi wenu aje hapa. Na mimi nitatoka kule Bukoba Jumanne au Jumatano. Mwenyezi Mungu akibariki ratiba ikabaki hivi. Nikipita nikakuta hayapo, mimi nitabaki hapa hapa. Mheshimiwa Ezra nitaomba nafasi ya kuishi hapa. Kwa Kiingereza wanasema case study. Case study yani eneo la kujifunzia litakuwa hapa. Sasa wakandarasi wengine ambao wanataka waone tunavyojifunza wataonea Nyantakara Jumatatu. Hiyo mashimo yawekewe nguzo. Lakini pia kama watu wamefanya kazi, wameshamaliza, na mimi nasema hapa pesa tunayo na tulishampa mkandarasi, kwa nini asilipe hela ya watu? Akija na nguzo Jumatatu alete pesa ya watu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba unisaidie. Wiki inayokuja diwani, hawa watu wakupe taarifa wamelipwa au hawajalipwa. Na kama hawajalipwa, fikisha taarifa hiyo huku. Ikishafika huku sisi tutaipata ili tushughulike nao watu wanaomhujumu Mheshimiwa Rais. Hawezi kutoa pesa watu walipe kazi iliyofanyika alafu hao hawalipi na sisi tupo, haiwezekani kabisa. Kwa hiyo bwana, wewe najua haikuhusu lakini inaweza ikakuhusu vile vile na unanielewa. Mkandarasi wenu mlimtafuta wenyewe mkasema anatufaa, tukasema sawa, pesa tunayo na tumeshalipa. Mkandarasi ambaye ameshakuja kufanya survey na ameshapewa hela ya kuanzia advance payment hawezi kushindwa kuwalipa vibarua waliochimba mashimo tangu mwaka jana. Sasa akikuta yameziba tena aje awalipishe tena wachimbe tena. Jumatatu, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Siku tano zinamtosha hata kama anatoka South Africa kama yule wa nguzo. Atakuwa ameshafika hapa. Hata kama anakuja kwa mguu. Au ameshafika hapa Jumatatu alipe pesa ya watu, miti ianze kuwekwa kwenye mashimo. Bwana REA, tumeelewana? Tumeelewana. Kule kwetu tunasema wanshobokeru. Naomba ukae.